Hakuna Simba Day au Mwananchi Day, kuna hotuba.
Eneo la uwekezaji.
Hapa sio kwenye mkutano, hapa kuna starehe. Hawajui kitu gani wanachokifanya maskini ya Mungu. La ilaha illa huwa Muhammad Rasulullah.
Asalamu alaikum Nassoro Yanga, hupo vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Na niwapongeze wananchi kwa sababu majira hii tunaongea ni saa 6, lakini wananchi wamejitokeza, naelekea ikifika majira ya saa 9 uwanja utakuwa umejaa. Kwa hiyo tuwapongeze wananchi.
Kuna upekee gani katika Yanga Day hii mpaka hivi sasa?
Kuna utofauti kati ya Happy Birthday na siku ya wananchi.
Kwa leo kwa nini umeweka happy birthday?
Kuna utofauti kati ya Happy Birthday na siku ya wananchi, vitu viwili tofauti. Ujue ukizungumza siku ya wananchi hakuna hotuba, ni siku ya watu wa kustarehe na kufurahi, sawa? Kwa hiyo jana wenzetu walikuwa na hotuba kama hapo mkutanoni, sio? Leo mashabiki wa Yanga wamekuja kupata burudani bwana, sio hotuba, sio sehemu hii. Leo sisi tumekuja, sio sehemu ya kwenda kuzungumzia uwekezaji, sio sehemu ya kwenda kuzungumzia mabadiliko. Sisi Yanga leo tumekuja kwenye starehe.
Pengine kuna cha kujifunza chochote kwenye tamasha lililopita la waanzilishi wa matamasha hapa Tanzania kwenye vilabu?
Kwa mimi siona kitu cha kujifundisha, kwa sababu hakuna cha kujifundisha. Hauwezi tajiri akakaa mbele za wanachama na mashabiki akasema kuna watu wanapiga hela.
Kwani alisema hivyo Nassoro?
Hiyo sio tamasha, hujasikia jana? Hakuna mashabiki na wanachama wenye vichwa vigumu kama mashabiki wa Simba. Jana kama umemsikiliza tajiri wao, utaona kabisa mashabiki wa Simba wanadanganywa. Tajiri anakuambia ana milioni 30, bilioni 30 zipo benki, wakielewana atazitoa. Kwa hiyo maana kama hawajaelewana zitatoka.
Kwa hiyo kauli yake umeitafsiri kwamba mkielewana, huku yeye alisema kama bodi itakubali, kama bodi itaridhia,
Kama watakubaliana. Kwa hiyo maana yake ndani ya Simba hakuna makubaliano. Na ukitaka kujua ndani ya Simba kuna shida, kaangalie jana. Jana tamasha la nini?
Tamasha la Simba Day,
Mwenyekiti wa Simba nani?
Murtaza Ali Mangungu
Umemuona? Kaongea?
hajaongea.
Anaendaje kuongea mwekezaji kabla mwenyekiti hajaongea? Hilo tamasha Happy Birthday.
Hiyo ndo sababu ya kuita happy birthday Nassoro.
Hiyo Happy Birthday. She wangu leo hapa hauwezi ukamwona GSM anakaribishwa bila engineers kuongea. Yaani mwenyekiti ndio anamkaribisha tajiri. Leo watakuja kuona funzo. Sisi tutatoa elimu. Yaani kwenye matamasha haya Yanga anaenda kutoa elimu leo. Jana uliona surprise?
Nilisubiri surprise, lakini nimegundua kwamba pengine atakuwa ni Selemani Mwalimu ndo alikuwa ni surprise kwa maana ya upekee ya utambulisho wake.
Ndio timu peke yake duniani inatambulisha mchezaji wa mtu.
Nassoro Sume ameweka wazi mwenyewe kwamba atakuwepo Simba.
Ile picha ya Selemani Mwalimu, kama una kumbukumbu na ifuatilie ile picha akiwa na Simba Rwanda.
Sio kwamba ni wanakuja, yuko njiani.
Fuatilie ile picha ya Selemani Mwalimu. Kama una akili timamu na una kumbukumbu ile picha Selemani Mwalimu akiwa na Simba Rwanda. Selemani Mwalimu hawezi akaa kwenye kambi ya Wydad Casablanca akavaa jezi ya Simba. Ni kosa la jinai. Sio nielewa mpaka hapo. Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Wydad Casablanca mpaka sasa hizi ninapozungumza mimi. Na yupo ndani ya kambi ya Wydad Casablanca. Anaruhusiwaje kuvaa jezi ya Simba? Mwenye akili ambiwi tazama. Mwenye akili ambiwi fikiria. Hakuna ni kila siku nakwambia mashabiki wa Simba akili zao kama barafu zimeganda. Hapa ndio utaona kama mashabiki wa Simba akili zao zimeganda. Wanaambiwa surprise, wanaenda kuonyeshwa picha. Selemani Mwalimu ulimuona uwanjani?
Lakini tumeambia kwamba
Subiri basi. Simba tamasha wamejiandaa karibuni miezi mitatu, kweli si kweli?
kabisa.
Wao walishindwa kumalizana na Selemani Mwalimu, wana Simba wamuone. She wangu hii ni fiksi.
Huu ni uongozi huni. Hawa ni wauni. Hauwezi ukaenda kutambulisha mchezaji kwa picha. Hakuna duniani. Wewe uliona tamasha gani la kutambulisha wachezaji? Mtu anaenda kutambulisha mchezaji kwa picha. Ila wanaoongoza wanawajua. Tajiri anakuambia usajili bado, mwenyekiti anakuambia muulizeni aliyokuambia usajili bado. Akili kichwani mwako.
Lakini pengine hotuba ya tajiri na imekuja na mwanga kwenye eneo la uwekezaji.
Hakuna Simba Day au Mwananchi Day kuna hotuba. Hapa sio kwenye mkutano, hapa kuna starehe. Hawajui kitu gani wanachokifanya maskini ya Mungu. La ilaha illa huwa Muhammad Rasulullah. Mtihani mzito. Ani Simba, ani Muhindi anasema ana milioni 30 kwenye benki. Bora mkubali bidadi Mbeya Chunya. Bilioni 30 anaye mkononi, sio kwenye benki.
Kubaliana na benki.
Nimekuambiaje kwa Muhindi jana alivyowadanganya Simba? Bora Simba iongozwe na bidadi Mbeya Chunya. Si ushanielewa? Hakuna tajiri anakuambia hela usajili po benki. She wangu, ukimwona tajiri ana maneno mengi, sio tajiri umaskini. Matajiri hawanaga maneno mengi. Fanya uchunguzi wako duniani, hakuna tajiri mwenye maneno mengi. Ukimwona mtu ana maneno mengi, maskini huyo.
Nasoro, kwenye eneo la ubunifu Ahmed Ally alichokifanya pengine kina upekee.
Je, upekee wa nini? Kafanya nini?
Namna ambavyo ameingia na asili yao ya Simba mwenyewe.
Sasa wao wameenda kuletwa Simba wenyewe, wao maana sio Simba. Kama una akili timamu, lakini wameenda kuletewa Simba waone. Maana mashabiki wa Simba hawajawahi kuona Simba. Si ushanielewa? Kwa hiyo wameletewa jana. Kwa maana jana ilikuwa tamasha la maonesho, sio la mpira. Ukitaka kujua kama sio tamasha la mpira, kaangalie rais anaenda kuongea hotuba kwenye starehe. Yaani amejisahau, anafanya kama yupo kwenye mkutano mkuu. Ila wanaoongozwa akili zao mpumbuane, hawaelewi. Ndio timu pekee yake isiyojitambua duniani.
Nasoro, lilitamatishwa tamasha na mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Police Kenya. Kwa upande wako pengine kuna vitu ambavyo umeviona kuelekea kwenye ngao ya jamii?
Kwanza
Mbona unacheka?
shehe wangu bi harusi kajifungua.
Bi harusi kajifungua.
Ya, bi harusi kajifungua. Kwa sababu hadi mzuri jana kulikuwa na harusi na bi harusi bahati nzuri kapata mimba kajifungua. Mimi nimewapongeza polisi ya Kenya, biliani jana wametia mchanga. Maana biliani jana alijaliwa limetiwa mchanga shehe wangu. Njoo uone burudani leo.
Nasoro, pengine leo tutaishuhudia surprise, maana kule mambo yalikuwa magumu.
Kwanza nikuhakikishie surprise jana usiku imeshuka airport na surprise ipo Dar es Salaam. Si ushaelewa? Wanayanga wataenda kupata surprise.
Imeshuka airport. Kama ni Faisal Salum ina maana kwamba angepanda basi tu ama angepanda gari.
Sijakwambia Faisal, nimekuambia surprise ya Yanga ipo. Na jana usiku surprise imeshuka Dar es Salaam.
Pale Terminal 3.
Sasa watajua wao, ila sisi tunakwambia Yanga wanaenda kufanya surprise, mtu yupo. Yanga hawaendi kufanya surprise eti mtu kwa picha. Hapana. Yanga wanaenda kufanya surprise, mtu yupo. Nimekuambia jana usiku saa 6 surprise ya Yanga imetua ndani ya Dar es Salaam. Hao ndio Yanga Afrika. Sisi tuna tajiri GSM. Yaani huyo Mwarabu. Ukiondoa Simba na India, ukimuona sehemu yoyote tajiri kapewa timu, njoo unichape viboko 100.
Natamani na mimi nisikie hotuba leo ya GSM.
GSM ongea hotuba. GSM anaongea maneno matatu tu. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, Yanga bingwa. Ndo tajiri huyo.
Imeongezeka na mwakani tena.
Sasa hivi anakuambia mwakani tena, ndo tajiri. Tajiri hawezi kuongea. Wewe tajiri huwa anajichosha. Tajiri hajichoshi. Tajiri anaongea maneno matatu manne kamaliza. Anaenda kukaa kwenye mbao, anafanya starehe.
Ila kwa vitu ambavyo umeviona. Mimi nimeondoka.
Wangu, wewe leo umekuja hapa. Shalulile ulikuwa unamuona kwenye TV. Leo Shalulile unamuona live viwanja hivi, kavaa jezi za Yanga Afrika, yupo ndani ya ardhi ya Tanzania. Tumpongeze GSM. Mimi namuomba kama Mwenyezi Mungu anaweza kutoa dhambi, basi dhambi za GSM nipewe mimi.
Basi Nasoro, tutakutana mara baada ya tamasha kutamatika.
Asante sana, tunawaambia mashabiki wa Yanga waliokuwa mbali wafike haraka. Sawa, Yanga leo surprise yetu ipo. Usimuone Shalulile kwenye TV. Shalulile leo atakuwepo kwenye viwanja.
Ila nakutetea. Nakutetea.
Tetea nani?
Mechi ya Yanga ikianza, kamwangalie Sheikh Ibrahim Atule, alafu kawaulize wataleta timu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mechi ikianza, nenda kamwangalie Sheikh Ibrahim Tule, alafu mashabiki wa Simba watajigia moyo, wanakuja Zanzibar au hawaji?
Nikushukuru NASSORO.
Asante.